Adam Babu.
Yeah.
Mchezo umekamilika, Young Africans wanarudi, wanaendelea kujikita kileleni dhidi ya kwa tofauti ya alama 2 kama sikosei. Dhidi ya Simba. Yanga alikuwa bora wapi siku ya leo ukilinganisha na Singida?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na taifa liko salama. Nikimaanisha kwamba mchezo umeisha, watu wote wanaendelea na safari zao, hakuna fujo, hakuna nini. Tumshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutufanya Tanzania tuwe na amani. Tukirudi katika mchezo, Yanga walikuwa bora wapi? Yanga alikuwa bora kwenye kipindi cha kwanza. Actually alikuwa kipindi cha kwanza alikuwa bora, waliona Singida kutowaheshimu. Mimi naona leo Singida hawajaheshimu Yanga. Light kama wangekuwa wameiheshimu Yanga, wachezaji waliofanya substitution wangetakiwa waanze kipindi cha kwanza. Umeona wachezaji walioingia kipindi cha pili walileta mchanganuo halisi wa ligi kuu wa NBC. Unapocheza na Yanga unatakiwa na timu gani? So tuliona utulivu wa benchi la ufundi, tuliona utulivu wa wachezaji walivyoingia. Kipindi cha pili tuliona cream kidogo ya NBC Premier League, tofauti na kipindi cha kwanza ambayo walichezesha wachezaji sio kama ni wabaya, hapana, tunasema ni wachezaji wazuri, lakini katika timu kuna kuwa na wachezaji ambao wenye ukomavu wa uchezaji wa mpira wa miguu. Nikimaanisha Soa. Soa umeona jinsi alivyokuwa mshambuliaji ambao ni mkomavu. Uliona katika msimu miwili nyuma katika klabu bingwa alicheza na akiwa na Medeama, uliona timu alivyokuwa anavyoisumbua, mabeki wa Yanga walikuwa wanavyowasumbua. Alipata goli kule kwao na hapa pia alileta usumbufu kiasi kikubwa sana mpaka kupewa kadi nyekundu. Wachezaji kama wale kwenye mchezo huu ambao unahitajika kupata matokeo, ingetakiwa wawepo kipindi cha kwanza. Unaongea Chuku naye aliingia, alibadilisha pale nyuma, palikuwa pametulia sasa. Nasho akawa anapata nafasi ya kuroll katika njia sehemu nyingi sana. Alikuwa na uwezo kuminyana na wachezaji wengi. So hicho ndo nachokiona kwamba Yanga leo wamepata matokeo kutokana na kutokuheshimiwa kipindi cha kwanza, ndo akapata matokeo. Walivyorudi Singida kipindi cha pili, Singida likava na michezo kaisha 2-1.
Okay, kwa Diarra imekuwa ni tatizo sasa hivi kupata clean sheet. Unadhani nini ambacho kinamkwamisha golikipa huyu bora, ukizingatia Diarra ni miongoni mwa magolikipa bora hapa katika barani Afrika na katika ligi yetu kwa ujumla? Nini tatizo kwa Diarra?
Mimi nadhani kwenye mechi kama 4 mfululizo hizi zilizopita ndio Diarra kidogo amesheki. Lakini tukirudi kwenye heshima yake, lazima umpe mchezaji heshima yake. Diarra ni mchezaji ambaye msimu, yani ligi mwaka jana aligombania mchezaji bora wa barani Afrika, goalkeeper bora. So huwezi kumtoa, kumvunjia hiyo heshima. Lakini kwenye mechi 4 hizi zilizopita Diarra amepokea magoli ambayo ya leo mimi ndo naweza kalilaumu sana. Ni udhaifu wake ama kudelay. Unajua kuna muda ambao tayari timu ilikuwa ishapokea inachokitaka, na wakati ule kipindi cha pili Singida alikuwa na push sana, akataka uchukue ule mpira udake, alafu auteme afu udake tena. Sasa pale unapata mkomavu kwa mshambuliaji ambaye mkomavu anamsoma mikimbio ya golikipa, na sometimes hakubali matokeo, hakubali reaction mpaka tukio lio limekwisha. So alimtega, na kweli alivyomtega na mle mle alivyokuja Diarra. Alidaka mpira akataka udondoshe chini au udake tena mara ya pili. Alivyotaka kudondosha, Soa kwa tayari kashafika na akascore. Goli la leo ni la kwake. Mimi naweza kusema kwa uchambuzi wangu nasema hili goli ni la kwake. Angeweza kudaka tu moja kwa moja, lakini mikogo na wakati mwingine ina hivyo ndo mara zote nasema mchezaji anakuwa na udhaifu na udhaifu anaadhibiwa.
Au pengine ushindani ya pressure ya ushindani dhidi ya golikipa mwenzake Kamara unaweza kaa ni tatizo linalomfanya Diarra kuwa na pressure kubwa sana kwamba Kamara anaweza kampiko katika mbio za kupata clean sheet.
Clean sheet haimaanishi kwamba eti ndio timu ni bora. Haimaanishi kwamba ndio ubingwa. Mwaka jana goalkeeper aliondoka na clean sheet ilikuwa ni Matampi. You see? Lakini je, angalia Matampi, timu yake iko wapi? Coastal Union ilishawahi kushika hata ilishika nafasi ya 4 katika ligi. Na umeona? Kwa maana hiyo clean sheet lazima tuiheshimu kwa sababu inakujengea wewe uwezo wako. Lakini za kutoa clean sheet inakuja na timu na beki zako zilivyo. Lazima tuheshimu mabeki wa Simba. Hamza Chemalon wanafanya kazi kubwa. Na uzuri na Kamara naye amekuwa ni mchezaji goalkeeper ambaye mwenye uwezo wa kuchezea mpira. Hiyo pia inamsaidia. Beki za Simba hazipati ile shamra shamra za kushambuliwa sana. Ndio maana huwezi kuona hiyo kitu. Lakini hebu tuangalie michezo ya clean sheet.
Tukidadavua vizuri, angalia anapokutana hawa watu wawili. Kwenye hawa watu wawili hiyo clean sheet inakuwa ni ngumu. Si umeelewa? Lakini sasa je, kwenye hizi timu nyingine zinakuwaje? Lakini kwenye rekodi lazima turekodi, lazima tumpe heshima yake. Nani Kamara ni goalkeeper ambaye ameleta kitu chingine cha tofauti. Zamani tulikuwa tunasema Diarra ndio goalkeeper namba moja, namba moja, namba moja daima. Lakini mwaka huu tumepata kitu kizuri. Tunahitaji sasa hivi mshambuliaji, tumeona Singida ameleta mshambuliaji mzuri, Simba wana mshambuliaji mzuri. So inatupa sisi challenge wachambuzi tukapata maneno ya kutafuta na kuongea, lakini pia inatupa hadhi ya heshima yetu ya ligi yetu ya NBC Premier League. Tunasema tunawapa hongera wanaoongoza michezo ligi kuu Tanzania, Wakaria na watu wake, kwamba sasa hivi ligi yetu inatupa vitu vingi. Leo ukiangalia Tabora akicheza na Singida, unaona mechi ilivyo. Tabora anacheza na JKT, unaona mechi ilivyo. Yaani kwa kweli sasa hivi hata mtu unapata hamu ya kwenda kuangalia mchezo. Haya mambo mengine yanazungumzwa nje ya uwanja, kama mimi mchambuzi siwezi kuzungumza hicho na siwezi kuingia kwenye mtego huo kusema kwamba kuna urafiki na undugu. Mimi siwezi kuingia huko. Nachozungumza kwamba tunaona sasa hivi cream tofauti na msimu miaka mitatu minne nyuma.
Okay, tumalizie tu, tumeona ushindani umekuwa ni mkali sana pale juu, Simba na Yanga. Kumekuwa kuna ile tabia ya kushushana, Simba anakaa, Yanga anamshusha, Simba anakaa, Yanga anamshusha. Wewe kwa jicho la uchambuzi pengine unaonaje hili swala? Kwa jicho lako unaona ligi inaelekea wapi na nani ambaye anaenda kutoa ubingwa msimu huu?
Ubingwa kiuchambuzi ukisema utamke leo ubingwa ni ngumu. Yaani ni ngumu. Msimu wa mwaka huu tofauti na msimu wa mwaka ulioisha. Msimu ulioisha uliona kabisa Yanga alikuwa anakimbia tu. Huyu Simba anaenda hapa na pale anapoteza pointi na nini. Lakini mwaka huu kidogo imeleta changamoto na imetupa ari ya kuendelea kufuatilia. Imetupa ari ya kuendelea kufuatilia hata mitandaoni. Leo hii kuna vyombo vya habari vingi vinafuatiliwa, wachambuzi wamekuwa ni wengi, kila sehemu kuna wachambuzi. Lakini ni kwa sababu mwaka huu kidogo kuna ushindani ambao unasema ni mzuri. Leo Simba naona inafanya vizuri, inafanya vizuri. Wako kitimu sana. Na usaidizi wao wa kitimu inawapa hari kubwa sana ya kuendelea kusema kwamba wachambuzi tunyamaze, tusubirie mechi ya 25, 26, zile mechi 4 5 za mwisho utakuja kuniambia. Nakumbuka nilikuja hapa pa Manara, tukua nahojiwa hicho, nikasema ubingwa inategemea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Leo hii majibu watu walicomment wengi walikuwa wanatukana, wengi walitukana sana. Nilikuwa nafuatilia zile comment, wengi walitukana. Lakini sasa hivi wamekuja kuja kupata majibu hayo kwamba ubingwa unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa hivi tunasema kuna marafiki, sijui kuna kuuza kwa mechi, mara sijui kuna kanuni za mazingira ya kiuchawi na nini. Umeona jinsi ya nje ya uwanja jinsi ushindi unavyotafuta. Sasa kwa maana hiyo niseme kwamba ligi ya mwaka huu ni ligi kidogo ambayo inatupa wakati mgumu ya kusema kujua nani anakwenda kuchukua ubingwa, lakini namuona Simba ni mshindani sahihi wa kumsumbua Yanga. Amepanda mara kwanza Yanga akarudi, anapanda tena mara ya pili akarudishwa tena, Simba amerudi tena nafasi yake. So sasa hivi amechukua kwa sababu ya michezo, idadi ya michezo. Hebu tusubirie tuangalie mpaka mechi ya 25.
Asante sana dada.
Nashukuru sana. Asante.